Yasin ina maana mengi sana shekhe, ina faida kubwa sana kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura. Si yale tunayoyadhamiria sisi wala si yale tunayoyafikiria sisi. Yale tunayoyafikiria sisi mbali na mambo yalivyo, lakini kuna mambo chungu mzima ya faida. Naweza kukwambia ya kuwa kwenye suratu Yasini kuna namna hata ya kukufundisha wewe kulima, namna ya kukufundisha wewe kuchema. Watu wa kwetu, isione kwamba kwa kuchema akili zetu huwa ziko baada ya kuchema randa nyingi na randa ngoma fulani ya kibajuni wapenda sana kuipiga baada ya kuchema. Isiwe akili ziko kwenye randa tu zenyu, ngoma tu, kwamba kuwa ndio dini na ibada, wapenda kuteza kama nini. Iweko akili ya kwamba kuwa hii sura kwanza inatupa nini, au huko kuchema kwenu nyinyi na kupanda kwenu na kulima kwenu na usumbufu wenu, hatupati nubdha yoyote katika suratu Yasin? Hapana. Ndipo pale sisi tukasema tumekoswa na faida nyingi sana, kwa sababu hatufikirii tuyasemayo sisi, hatuyasemayo hatuyafikirii, tukayakosa mengi haya. Hatimaye ni pale Qur'ani yetu ikawa humalizika tu. Kwa nini humalizika makaburini, humalizika kwa maiti, humalizika kwa nini? Ukisoma wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ukulima uko wapi? Wa ayatu lahumul ardhul maita, na katika miujiza kwao alama za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, al-ardhul maitatu ni ardhi hii ile ardhul maita, ardhi ambayo imekufa kabisa. Ahyainaha, tukaihuisha. Kuihuisha hakushuka Mungu na malaika wake wakahuisha ardhul maita, ni sisi waja wa Mungu ndio tulokwenda kuhuisha ardhi zilizokufa. Tulizihuisha vipi? Kwa kuchema na kupisa, lakini randa haikutajwa. Randa ndenyu wenyewe, kwa kuchema tu na kupisa na kupanda na kulimia na kula cheche na kuvuna, ndio hiyo kuhuisha. Ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun waja'alna fiha jannatin, mabustani min nakhilin, ya mitende, wa anabin, na mizabibu, wafajarna fiha min aluyun, tukapasua kwenye hiyo ardhi chemchem za maji. Lengo ni nini? Liyakulu min thamarihi, ili tu wale kutokamana na matunda yake. Wama amilathu aidihim, na wapate kula ya nguvu zao, zile nguvu walizozipoteza katika kuishughulikia ile ardhi, wapate kula kwa walichokipanda. Basi afala yashkuruna, wanadamu hawa hawashukuru? Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu aloumba vyote sampuli mbili, mimma tumbitul ardhi, katika vinavyooteshwa na ardhi, wa min anfusihim, na vitokamanao na nafsi yao, wa mimma la ya'lamuna, na vingine hata hawavijui. Suratu Yasin. Haya sasa mambo ya kupanda na kulima na kuchema na kula, wewe humsomea maiti, mko wapi? Fa aina tadhhabun. Tukisema haya hatusemi ni uwahabi, husema Qur'ani kufikiriwa kwa kina, hamukuielewa Yasini ilivyo. Kama mumeielewa, yuhyi inahuisha ardhul maita, haihuishi alokufa. Alokufa shakufa, hahuiki kwa suratu Yasin. Kisha hiyo hiyo suratu Yasin, liyundhira man kana hayyan, ili impe onyo, imuonye ambaye ni nani? Ni hai. Wayahika alqawlu ala alkafirin. Mafhumu ya jamaa. Kwa hivyo suratu Yasin mambo yake ni mengi sana. Sasa yule ambaye aliushika mfupa kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuhyillahu ba'da mautiha, akamwambia yuhyika au yab'athuka wa yudkhiluka an-nar. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, awalam yara al-insan. Umeona, hii ni aya jawabu wa kafiri alo hai alotokwa na maneno ya uinadi ya kukataa kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akalithibitisha hili liko, awalam yara al-insanu, haangali hatazami hu mwanadamu.
Anna khalaqnahu min nutfatin, kuwa sisi tumemuumba kwa tone la manii. Mbona Mungu asema awalam yara linsanu, hajitazami? Ni kwa kuwa mwanadamu afikapo kiwango cha mwisho cha kiburi, Mungu humregesha kwenye asili ya umbile lake, kama kwamba si wa kutenda hayo, kama wajitambua ulivyoumbwa. Ndipo mshairi mmoja akasema, ajibtu liman yatakabbar kaifa yatakabbaru waqad kharaja min makhraji lbauli marrataini. Nastaajabu sana kwa mwenye kuwajauri, mwenye kufanya kibri. Kaifa yatakabbaru, vipi ajipe kibri jauri, waqad kharaja min makhraji lbauli innaka lan tukhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Usiende katika kujinyosha kufikia vilele vya majabali. Ajibtu liman yatakabbar. Ndipo hapa ikawa kila mwanadamu akifanya jauri, Mungu humregesha kwenye asili yake. Awalam yara al-insana, hatazami mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfatin, kuwa tumemuumba kwa tone la manii. Faidha huwa khasimun mubin, mara ni mchesi mkubwa ye, na haoni wa kuteta naye, huteta na Mungu wake. Wa dharaba lana mathalan, atupigia sisi mfano. Wanasia khalqahu, akalisahau umbile lake. Qala, akasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mifupa ikiwa imesagika sagika? Qul, sema Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha mifupa ni yule aliyeiumba kwa mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila umbile ni min ashjari al-ahdari naran, yule ambaye ameumba kutokamana na mti huu shajari al-ahdar akaumba moto. Fa idha antum minhum tuqidun, mara nyinyi mnawasha kupika karamu zenu za Maulidi. Mbona mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndiyo suratu Yasin jinsi inavyotufundisha sisi. Iliteremka hii aya ya kuwasahihisha hawa ambao wanakataa hili la kufufuliwa. Sasa la mauti jama ni jambo ambalo ni liko kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul A'raf baada ya aya ya 19 Suratu Qaf, Mwenyezi Mungu asemaje? Wajaat sakratul mauti bilhaq, na jaat sakratul mauti bilhaq, na itakapokuja sakratul mauti ni mauti yenyewe. Sakaratul mauti pindi itakapomjilia mwanadamu, ikiwa ni ukweli ni haki itamjilia, ataambiwaje? Dhalika ma kunta minhu tahid, hili ni lile ambalo ulikuwa wewe ukilikimbia, umelikimbia lakini limekujilia. Na kwenye aya ya 34 katika Suratul A'raf, fa idha jaa ajaluhum, pindi itakapowajilia ajali yao, la yastakhiruna sa'atan, hawacheleweshwi saa, wala yastakdimun, wala kuchangulia, yani itakuwa si uadilifu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu kusema fiha yufraku kullu amrin hakimin amran min indina, ni kwa kuwa hata ukiweko kwenye barabara uweko chonjo ya kuwa wakati wowote mimi naweza kushambuliwa. Kinamna gani? Hii kusema la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun ni kwa kuwa ni uadilifu, kwa sababu ukihitajika wewe roho yako itoke saa kadhaa, ikizidi nukta moja itakuwa sio uadilifu, na ikipungua itakuwa sio uadilifu. Na mizani ya Mwenyezi Mungu ni mizani ya uadilifu. Akiwekacho taimu ni ile ile, haizidi wala haipungui. Na lau utahukumiwa wewe sakratul mauti ije ikishambulie, iwe kwenye lauhul mahfudh, ni kuotewa uinue mguu katika kutembea kwako, ni huko kuinua mguu. Kuweka mguu itakuwa si uadilifu. Ukiinua twende kazi, huweki tena. Na ikiwa ni kuweka, ni kuweka, huinui tena. Na ikiwa sakarat inatakiwa iwe ni kulala kwako, kule kulala ambako kifo kidogo, huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, yaweza ikapita kadhaa ya Mungu ya kuwa Tunakuotea ukilala kwenye